Kama alivyojifakharisha Hassan bin Thabit wakati huo kabla ya kusilimu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hassan bin Thabit pia alihudhuria hii mikusanyo ya watu kujifakharisha. Kuna bwana mmoja katika mahakama ambaye ndio anahukumu kwamba kabila gani limetoa mshairi ambaye amefanya kabila liheshimike. Bwana mmoja anaitwa Jad. Yeye ilikuwa kazi yake ni kuhukumu pale. Kwa hiyo Hassan bin Thabit katika kuhudhuria pale, huyu hakimu akasema kwamba laula fulan lakanat alkhansa ash'ara an-nas, kama isingelikuwa fulani na fulani, huyu Khansa ni mshairi wa kike, baadaye alikuja silimu naye ana kisa kirefu sana. Huyu Khansa angelikuwa ndio mshairi wa watu wote hapa kwenye jazira. Jambo hili lilimuhuzunisha Hassan bin Thabit, akaona kwamba mwanamke huyu ambaye ni mshairi kushinda sisi wanaume, wakati sisi tumebobea. Akaleta mjadala na yule hakimu, akaambia lete katika mashairi tukusikize kwamba wewe wamshinda huyu mwanamke. Hassan ndipo alipoleta lana aljafanatu yalmahna bidhuha wa asyafuna yakturuna min najdati dama waladna banu al-anqa wa banu muharriki fa akrim bina wa akrim binnama. Akasema kwamba, akaleta shairi zake ndefu, sisi tuna majisufuria makubwa yalmana bidhuha, masufuria hayo wakati wa mchana yanatoa mwanga, yanatoa mwanga wakati wa mchana. Lakini vile vile tuna panga nyingi sisi ambazo kazi yetu, panga zetu saa yote zinadoda damu. Lakini vile vile sisi tumezaa watu watukufu, tumezaa watu watukufu sana. Yule hakimu akamsikiliza akamwambia, wewe ndio ufai kabisa kuwa mshairi, wewe wajisifu na ukarimu. Maana washairi wakizungumzia sufuria, maana yake wanazungumzia kwamba wapikwa sana kwenye familia yao na wanafanya ukarimu. Amuuliza, wewe wazungumzia sufuria kwamba wapikwa sana ni wakarimu kuliko watu wote. Sufuria inayopikiwa sana haiwezi kutoa mwanga, lazima itakuwa na nini? Itakuwa ni masinzi. Sufuria inapikiwa sana yawaje kama mpya? Ili kuwa mpya sufuria yaonyesha nyinyi sio wakarimu, wachagua wageni wa kuwapikia mpaka sufuria ikuchakaa. Kwa hiyo kosa la kwanza ile, wewe umejisifu na ukarimu, lakini sio wakarimu, kaa pembeni. Chengine umesema wa masiyafuna yakturuna min najdati dama, panga zetu zinadoda damu. Kwanza umesema asiyafuna, umeleta jamu qilla kwamba panga zetu ni chache. Ungesema wasuyufuna, ingekuwa ni panga nyingi, kwamba kumbe nyinyi wala sio wapiganaji, wenyewe waona nyinyi wachache wanaingia kwenye vita. Ungesema wasuyufuna, tungeona panga ni nyingi, maana jamu kathra, lakini umesema wasiyafuna ni jamu qilla, kuonyesha nyinyi sio mashujaa. Alafu haya hapo hapo wasema yaktuna min najdati dama, panga zetu zinadoda damu. Haziui sana hizi, kwa sababu kama za doda maana yake za ua kidogo. Ungesema yaslina, zinabubujika damu, ungeona kweli nyinyi mashujaa waua sana. Wewe ufai kabisa. Kaa pembeni. Alafu chengine wasema waladna banu lanka, wajisifu na ulivyovizaa. Wakati Waarabu wanajisifu na kina baba. Mwarabu akijisifu ajisifu, baba yangu alikuwa hivi, babu yangu alikuwa hivi. Wewe wasifu wa nyumba zako, watoto wako, wewe hujui kabisa. Wewe mweze Hassan. Maneno ya Hassan bin Thabit hapa akamwambia, ana ash'aru minka wa min abika, usiniletee chochote, mimi ni mshairi mzuri kuliko wewe, hata baba yako pia namshinda. Ikabidi aondoke zake, amepaniki. Kwa hiyo hii mkusanyiko ulikuwa ni kuwa kawaida kwa Waarabu baada ya kumaliza hija. Hapa Hassan akizungumza hivi bado hajasilimu, haja kwa Muislamu, wala hija ya Kiislamu haijafaradhishwa bado kabisa, lakini watu walikuwa wakigombana wakikutana pale baada ya hija wakizungumza hayo. Lakini kikubwa kinachozungumzwa ni watu kujifakharisha na baba zao na babu zao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akawaambia, Kwenye hija ya Uislamu sasa, ili kuondoa ile mila potofu ya kujisifu na wazazi na kina babu, Allah akaleta cha kuwashughulisha wasiingie kwenye malumbano yale. Akasema fa idha qadaytum manasikakum, mnapomaliza matendo yenu ya hija, fadhkurullaha, mtajeni Allah bitahlili watakbir, kadhikrikum abaakum, kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au ashadda dhikra, au mtaje zaidi Allah kupita vile mlivyokuwa mkifanya. Mwanzo mlikuwa baada ya hija mwakumbuka baba zenu, msifiana hapa. Sasa hivi mkimaliza hija leteni adhkari, tahlili na hivi. Maana yake pia tunajifunza kwamba unapomkataza mtu kitu mpe na badala yake, hasa watoto, hasa watoto. Wewe usicheze na huyu, msikuone kucheza na yule, mtafutie basi wa kucheza naye, ndio itakuwa ni malezi mazuri. Sio mkataze tu asicheze na. Sasa acheze na nani? Acheze na nani? Wewe usifanye hivi, mtafutie badala, yafanye vipi? Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kwenye aya hii anaondoa zile mila za watu kujifaharisha na baba zao na mababu zao, anaiondoa, alafu anawekea kitu cha kuwashughulisha ambacho baada ya hija nini? Kuleta adhkari. Fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullah, tajeni Allah, acheni zile nyimbo zile na mashairi na mahutba ya kusifiana na kusifu wanawake, kujionyesha kwamba kabila fulani hili lina wanawake wazuri, kabila hili na hivi. Acheni mambo hayo, ingieni kwenye kumtaja Allah. Na mpaka leo baada ya hija watu kila mmoja labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, yule aleta adhkari nyingine, yule aleta hivi. Ndiyo nyimbo kule, sio yale mashairi waliokuwa nayo Waarabu kabla ya hapo.